Je, huyu ndiye mtoto wa Paula? Ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza hivi sasa mara baada tu ya kuona posti ama video clip inayomwonyesha Kajala ambaye ni bibi mtu ama mama wa Paula akiwa amebeba kitoto kichanga ambacho hatujaona sura, lakini kwa kimtazamo tu nakaona ni katoto ambako wala hakana maisha tangu kaje duniani, kwa maana kwamba wala hakana siku nyingi tangu kaweze kuzaliwa na kamefichwa kabisa kabisa. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, na maana ni kweli Paula amejifungua? Na hii yote ni kutokana na posti za mara kwa mara ambazo walikuwa wakijaribu kuzizumu na kuziweka kwa karibu na kuzifikiria, kutafakari, unahisi kabisa kama ni kweli Paula ni mjamzito. Lakini baadaye tukaja kuona Mange Kimambi, dada wa taifa, akituthibitishia jambo hilo na kusema kwamba yeye taarifa za Paula kuwa mjamzito anazo tangu siku ya kwanza mimba ilivyoshika. Jamani, alo. Lakini akatuonyesha posti ambazo zilikuwa zinamuonyesha Paula pamoja na mama yake wakihudhuria kliniki. Lakini siku nyingine tukamwona Marioo pia yeye amekaa mbali kabisa, Paula akiwa amekaa sehemu nyingine ili tu asionekane kwa pamoja, lakini ilikuwa ni kliniki. Lakini muonekano wa Paula pia kwa sasa ukijaribu kuutazama vizuri unaona kabisa kabisa kwamba kuna kitu, licha ya kwamba yeye mwenyewe anakana anasema jamani, mtu usinenepe, usipendwe vizuri ukanona, watu wanasema ni mimba na kadhalika. Na kuna wale watu ambao ni wataalamu kweli kweli, wakikutazama hata kama mimba ya mwezi mmoja wanakujua kwamba wewe ni mjamzito na utajifungua mtoto wa kiume ama wa kike. Walianza kuidadavua, kuichambua vizuri pua ya Paula, wakasema kwamba wewe utajifungua mtoto wa kiume. Na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Na Paula akasema jamani, ni mimba gani hiyo ambayo sijifungui, imekuwa tembo? Yani kwamba siku zote hizo nisijifungue, kila siku ni mimba. Lakini ndo hivyo bana, hatuwezi kujua ni siku gani, ni tarehe gani ambayo Paula angeweza kujifungua. Lakini ndo hivyo, kuna posti ambayo mama yake ambaye ni Kajala inaonekana amembeba mtoto. Watu wengi sana imewapa hali ya kutafakari, imewatafakarisha kweli kweli hii posti, ikiwa ni kitu ambacho hawajawahi kukishuhudia kwa siku za hivi karibuni. Alafu sasa ni kwa nini itokee kipindi hiki ambacho kumekuwa na hizo sintofahamu ama posti posti za Paula mara kuwa mjamzito na kadhalika, ikiwa na yeye pia ametoka kuposti ama kushare posti siku za hivi karibuni. Huyu huyu Kajala ambaye nilikusogezea story hapa nikakwambia kwamba ina maana Paula amejifungua, na yote ni kutokana na kile ambacho Kajala mwenyewe alikiposti kupitia kwenye page yake ya Instagram na kuandika kwamba don't forgive shit, people know exactly what they are doing. Yani usisamehe haya mambo ya kijinga kijinga na kadhalika, kwa sababu watu wanajua kabisa wanachokifanya. Kwa unaweza ukasamehe kitu ambacho mtu amedhamiria kabisa kukufanyia uovu na kadhalika. Alafu kwenye hashtag akaandika sexy bibi, yani bibi ambaye mbichi, bibi mtamu kweli kweli, bibi ambaye bado wala hatarajiani, yani haipendezi kabisa kuitwa bibi kutokana na alivyo sexy, alivyo mzuri na kadhalika. Alafu akaandika ila Paula, muda kwa bibi ulikuwa bado kidogo jamani. Alafu akacheka sana. Yeye ajaribu kumwambia Paula, jamani mimi sexy bibi, ila muda wa kuwa bibi ulikuwa bado. Kwa alikuwa anatamani bado aendelee kuonja raha za duniani hapa, asiitwe bibi, kwa sababu watu wanaamini kwamba ukiitwa bibi tayari wewe umeshazeeka na kadhalika. Katika umri aliokuwa nao Kajala wa miaka hiyo 38 sijui 30 ngapi, watu wengi sana wanaona jamani wewe kuitwa bibi. Jamani mbona kuna watu wanaitwa bibi sasa hivi? Mtoto anazaa mtoto mwenzake. Kwa hiyo utakuta mama yuko na miaka mingapi, 30 30 ngapi huko, hata 20 na anaitwa bibi, unaelewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado vipo, lakini yeye Kajala kwa kweli aliweka ni kitendawili, na watu kuanzia hapo wakawa wanaifikiria hivyo, na hata kwenye comment zilidai kwamba mbona hatuelewi kinachoendelea, na maana Paula tayari ameshadondosha, tayari ameshajifungua ama ni vipi mpaka umejiita sexy bibi. Sasa huyu huyu sexy bibi ndiye ambaye video sasa hivi inasambaa ikimuonyesha amemshika mtoto, ambaye sasa watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza wenyewe kwamba je, huyu mtoto ndiye wa Paula? Bibi umembeba hapo mara baada ya kutoka hospitali ama ni vipi? Ukijaribu kutazama hata wewe hii posti unahisi ni ya sasa ama ya kitambo? Lakini wengi sana wamecomment akasema, huyu amecomment akasema video ya tangu mwaka 2022. Kwa madai yake ni kwamba hii video sio ya sasa hivi. Na Kajala naye unajua anatuchanganya, kwa sababu bora hata angekuwa amevaa wigi alafu sasa hivi anakata nywele, hapo kidogo tungesema sio ya sasa hivi, Kajala sasa hivi ana kipara. Lakini sasa hivi ukijaribu kutazama hiyo posti pia inaonyesha kichwani kule Kajala si kwamba ana nywele, yani hakuna nywele. Yani hakuna nywele, kwa unahisi kama ni ya kipindi hiki hivi, yani Kama inakuja alafu inakataa. Kwa hiyo ndicho ambacho watu wengi sana hapa anasema ni posti ya tangu mwaka 2022. Lakini mwingine akacomment akasema, du, Paula ziwa lilikuwa limesimama, ila sipati picha sasa hivi itakuwaje akianza kunyonya huyu dogo. Kwa hiyo ni ameamini kwamba ni kweli Paula amejifungua, ila sasa nono lake kidogo lilikuwa limesimama. Paula alikuwa na kifua fulani hivyo, wala si kikubwa kivile. Sasa watu wana just imagine kwamba ukijifungua mtoto akianza kunyonya, unafahamu mabinti wengi sana pia wakijifungua ama wakizaa kuna muonekano unabadilika. Ni wachache sana ambao huwa wanabaki vile vile, lakini kuna wengine yani kabisa kabisa wanabadilika, urembo wako ule ubinti wako unaisha kabisa na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine alicomment akasema, wow, hongera kwa kuitwa bibi. Ni posti ambayo imepostiwa tu kwenye page kadha wa kadha huko mitandaoni, kwa jaribu kupita kwenye comment za kila sehemu ambayo hiyo posti imekuwa ikipita. Huyo anasema hongera kwa kuitwa bibi, kwa anamwambia Kajala, anampongeza kwa yeye kuitwa bibi. Lakini mwingine akacomment akasema ndio aache kuvaa vichu kama hajapata mume, ndo aandike kwenye kitabu ndoa ilikuwa ile ya majani tu. Kwa hiyo anamwambia kwamba Paula na mimi ni Kajala, kwa kuwa kashakuwa bibi basi aache kuvaa hivyo vinguo vya ajabu ajabu. Kwa sababu tayari ukiachana na mtoto tayari sasa hivi ana mjukuu na mambo mengine kama hayo. Lakini mwingine akacomment akasema hongera sana kwa kujipatia mjukuu. Mwingine akacomment akaandika bibi, alafu akacheka na kunyoosha mikono juu. Mwingine akaandika hongera na vitu vingine kama hivyo. Sasa hatuelewi kama hii ni posti kweli ni ya hivi karibuni ama ni ya muda mrefu ama ni vipi, na wewe ukiitazama unaionaje? Mpaka sasa hivi kwenye peji ya Paula yeye mwenyewe hakuna posti mpya ambayo inatudhihirishia ama inatuonyesha muonekano wake wa sasa hivi. Yaani katika kipindi hiki cha ujauzito labda tu abambwe huko, lakini mara nyingi hata picha ambazo amekuwa akijaribu kuzishare akipiga picha full unaona kabisa kwamba huyu sie. Lakini hata picha ambazo alizipiga kwenye ile engagement party ya Manara pamoja na Zailisa, kabisa ulikuwa unamuona hapana, huyu sio Paula wetu. Gauni alivyolishona vile, namna alivyonenepa na kadhalika, unaona kabisa kwamba huyu. Lakini kuna wengine wakawa wanasema kwamba kwenye tumbo huwezi ukaona tumbo kubwa, lakini kwa tunaomfahamu Paula, hapana, huu mwili sio wake na huu muonekano sio wake. Wengine wakasema mimba imekimbilia kwenye madono, imekimbilia kifuani, imekimbilia kwenye maziwa, na ndio maana tumbo halionekani kuwa ni kubwa. Hivi tangu tetesi za Paula kuwa mjamzito mpaka sasa hivi miezi 9 tayari jamani, au bado? Na unataka kuniambia tangu aanze mahusiano na Marioo Paula tayari sasa hivi miezi 9 imeshatimia, na maana inaelekea miezi 10 au mwaka na kadhalika. Inabidi tukae vizuri tuhesabu. Kwa kujifungua sasa inakuwaje? Au tayari alishapewa mimba alafu ndo akaanza mahusiano na kadhalika. Lakini ndo hivyo, video ndo kama hivyo inavyoonekana hapo. Ukitazama wewe unaona nini? Ni video ya sasa ama ni ya kitambo? Ni vile tu ndo imetoka kwa kipindi hiki ambavyo kumekuwa na tetesi hizo, lakini vile vile mbaya zaidi Kajala naye akaja kuchafua hali ya hewa hapo, kujiita sexy bibi na kumwambia Paula kwamba anaona kama imekuwa haraka sana kwa yeye kuitwa bibi, kwa subiri asubirishwe subirishwe ale ujana kwanza, haya maisha ya kuitwa bibi yawe baadaye kidogo. Na ndio maana watu wengi sana wanafikiria kwamba huenda hiyo video hiyo ni ya kipindi hiki. Achilia komenti yako hapo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa ukaribu zaidi. Hii ni Marjo Media, bado tupo karibu.